Karibu Tuzo Online.
Ukimchapa sana unamvunja moyo wa yeye ana maendeleo gani kwenye kila kitu. Kwa hiyo umeona tumemchapa goli kidogo moja imemtosha, ndo mwanetu. Hata mpira ulivyoisha umeona wamemkimbilia baba yao Mgunda, wanacheka nao. Sasa huwezi kumpiga kama ngoma, baadaye atajiona yeye dhaifu sana.
Bwana, dirisha limefungwa la usajili, lakini leo Cesar MANZOKI ameonekana jukwaani. Mashabiki wa Simba mmepata kimuhemue cha kumuona mwamba ambaye mmekuwa mkihusishwa naye mara kadha wa kadha. Kwako wewe kumuona Cesar MANZOKI pale jukwaani, umepata picha gani kama shabiki wa klabu ya Simba?
Unajua watu hawajui yule ni wa kwetu na yeye mwenyewe anapenda kuchezea Simba. Kwa hiyo ina maana akija tu kutembelea Simba basi ni jambo la kawaida. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi, ipo siku watamuona akiwepo hapa anaihudumia Simba.
Kwa hiyo kuna tutegemee aidha labda dirisha kubwa hapo Simba ikawa na MANZOKI, Baleke na vyuma vingine.
Naam, inshallah tuombe uhai mbele, lazima utamuona kwa sababu yeye mwenyewe anajua wapi akicheza atapata mafanikio na wapi akicheza kama kiwango chake kilishuka kitapanda. Umewaona hata wachezaji wengine viwango vyao vilikuwa chini, lakini wamekuja kuchezea Simba, unaona viwango vimekuwa juu sana. Leo unamuona Saido amekuwa mapafu ya mbweha. Hey, sio kama alivyokuwa kwingine, alikuwa mapafu ya sungura. Kawa Simba sasa hivi mapafu ya mbweha kote kote yumo, piga pasi maini, biriani unaiona na yeye kumbe mpishi. Kule kwingine alipokuwepo ilikuwa piga mbele tukimbie, ukaona ndo maana ukaangalia hata kwenye assist hayupo. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo Simba tukisema chuo cha soka, basi wajue kwamba Simba ni chuo cha soka, tunaocheza mpira wa kikubwa, ndo ule unaona burudani, goli moja lakini mipasi chungu mzima, burudani, watu muda wote wanatapika jukwani.
Chama kucheza mchezo uliopita kutokana na majeraha na mambo mengineyo, Chama amerudi kwenye kikosi leo. Kwa namna ulivyomtazama wewe kwa jicho lako la tatu, umeona nini kwa Clatous Chama? Ni yule yule ama kuna kitu kimepungua kidogo?
Vitu vyote vipo, lakini kama mfano unaona mtu kama ametoka majeruhi kidogo, kuna vitu atavipunguza, ile morali kubwa atakuwa ana, ile spidi kubwa atakuwa ana, lakini unaona vitu vyake bado vipo. Ile kuwakalisha watu kwenye kigoda kuondoka, umeona hata leo kafanya hivyo. Kwa hiyo ina maana kinachotakiwa basi tuendelee kumpa sapoti Chama, tunapokuendea atafanya makubwa na uzuri kimataifa inakuja. Ina maana Simba ukiona wamemsajili mchezaji na timu iliyopo sasa hivi, ukisikia Simba ya kikosi kipana ndio hii sasa.
MZARAMO, tumeona performance ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji, lakini leo performance ya Simba katika Azam Sports Federation dhidi ya Coast. Hem, tuambie leo unasemaje? Mmeenjoy wana Simba?
Sana sana sana. Unaona kabisa tumeona pasi zikipigwa za haraka haraka, lakini kila mtu anafanya udambwi wake. Kama nilivyosema leo hatujakuja kufanya ile dabi, tumekuja tu tupate matokeo ili twende hatua nyingine. Kwa hiyo ndo maana umeona vile. Sisi sio wale wa kusubiria ucheze na timu ndogo mpaka ijifunge wenyewe. Hapana, hiyo sie tuna. Au labda unasubiria mechi 4 5 zote ukiangalia iwe kosa liwe kwa mwamuzi au kosa liwe kwa magolikipa. Si hatuko hivyo. Sie ukiona tunapiga mbunge tunapiga. Ndio maana hii leo kwenye ligi ukikaa ukiangalia mpira wa Simba ni mzuri kuliko mpira wowote. Na ukitaka kujua hilo, muangalie Simba ana magoli mangapi? 25, ana magoli 50. Lakini muangalie mtani ana magoli mangapi? Ana 25. Sasa difference ile 25 yote umemzidi, alafu bado ndimu, ina maana pale ndo kwenye ndimu nzuri. Kwa hiyo Simba ndo timu ambayo inacheza mpira mzuri na mashabiki kuburudika.
Sawa, baada ya kutoka Dubai watu walitegemea kuona mpira Dubai, lakini mambo yakawa mengi dhidi ya Mbeya City, baada ya pale dhidi ya Dodoma Jiji, lakini leo hii chini ya Guardiola Mnene mmeanza kuenjoy. Tuambie utofauti wa Robertinho na Guardiola Mnene kutoka Tanga, Juma Mgunda.
Utofauti yani kwenye kocha, mimi nakwambia hii Simba hata ningepewa mie. Simba hii kwa wachezaji hao hata ungenipa mie, kama nayo ile sifa ya ufundishaji basi ingefanya vizuri. Tuna wachezaji wazuri kama unavyoona, na kila mchezaji unamuona ana namba yake kwenye bodi ya ligi. Umeona kwenye ile safu ya mbele. Ina maana hata mimi watafanya vizuri. Labda ningepewa timu ya tofauti ambayo kwenye bodi pale ya ligi vile vigezo haviko sana, ndo labda ingefanya vibaya, lakini kwenye hii kila utakayomuingiza Chama, kwa sababu unakaa unafikiria nimweke winga Sako matata, nimweke winga Chama matata, winga Saido matata, 9 na 10 nimweke wapi? Au nimweke huyu nani huyu? Au mweke Jen Otosi, Magoli, Haaland, Baleke, nimweke pale, inakuwaje? Unaona balaa, mbio zake, ana kasi, ana physics ya kutosha. Ina maana kila unayomweka hatari, ambayo pale benchi unaangalia na Simba wa vita Okra, umeona unakaa yani balaa tupu. Kwa hiyo Simba tuna kikosi kizuri, tunajivunia hivyo, tofauti na timu yoyote. Leo wewe unaangalia usajili wa Baleke umekuja ule ni mzuri sana, lakini kuna wenzetu usajili wao ulivyokuwa sasa, wamemsajili mtu wamewakeshesha watu macho. Umeona? Wamemsajili mtu anaitwa nani? Msonda.
Kennedy.
Yeah, Kennedy Msonda. Wamemsajili, watu wamefurahi, wamemposti kila idara. Lakini tukasema haya, twendeni kwenye mechi. Alicheza dakika 20, mashabiki wakasema amecheza dakika ndogo. Lakini tukamsikia msemaji wao Ally Kamwe akasema ana mikimbio mizuri. Sasa si alivyosema vile, tukarudi kuiangalia tena, tukafanya review ya ile mechi.
Karudia.
Kuiangalia bwana Ally Kamwe kasema ana mikimbio mizuri. Kweli tukaiangalia. Mungu wangu, tumepiga hesabu tumeona mikimbio 6 na mnazi mmoja. Mikimbio ilikuwa 6, alafu mikimbio ile ilikuwa 6 na mnazi ulikuwa mmoja.
Statistics.
Alipewa faulo pale ipo karibu ya 19 20, akapiga mnazi mmoja. Kwa hiyo ndo tulivyopata hiyo. Lakini ikaja mechi ya pili tukayapata yale aipe, mama we, mama we, anaenda mpaka nyavu ndogo. Hatuelewi kuna nini, mpira haujui aupige na kifua na kichwa, mwisho wa siku anagarauka nao nje ya safari. Kwa hiyo tumeona pale tena hakutoa ile mikimbio wala nini, kakaa kimya, anasubiria, je, huyu mtu tulomchagua ndo kama wale wenzetu kina Kambole? Maana katika timu inayoongoza kwa hasara ni hao ndugu zetu. Unaona kabisa Yakubu kawatia hasara, lakini ukija Kambole ndo usiseme. Ukija ukimwangalia nani yule mikono hivyo Makambo, kama unavyojua. Yani ina maana tokea nyuma wameanza na hasara hasara, wanakuja hadi hivi sasa. Kwa hiyo kwenye timu yao ya kutafuta wachezaji kivyovyote inakuwa sio, lakini anayosajili mmoja, wewe unajua wengine wote wanaambiwa kangeni pembeni.
Sawa, tuambie na performance ya Sawadogo unasemaje?
Iko vizuri. Ana muda hajacheza mpira, na wao wakisema, sio sisi, na wao wakisema. Lakini tunakaa tunamwangalia, kweli anaonekana kama pumzi zake bado hajaiva kimazoezi, lakini unamuona zile kuta za njia vichochoro anavoziba, lakini unaona anavo overlap, lakini unaona anavopiga pasi maini, anapiga pasi imemfikia mtu, na anavopiga pasi huwa anaifuatilia wapi inakwenda. Mguu ule unaitwa wa dhahabu. Ukikaa watu wana Simba wote wakiangalia wanamkumbuka Mafisango mpya anakuja Simba. Kwa hiyo naamini kabisa hapa hapa kati atapata nafasi na atafanya vizuri.
Bwana, kesho kuna shughuli kubwa ya kitaifa, mkutano mkuu wa